Turejee tena jijini Dar es Salaam ambapo katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Humphrey Polepole amesema kuwa ni muhimu kwa Watanzania kuwaepuka viongozi wa siasa wenye lengo la kuwagombanisha na serikali.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Polepole amesema kuwa baadhi ya viongozi wa kisiasa wamekuwa wakieneza taarifa kuwa nchi inakabiliwa na baa la njaa, wakati ukweli ni kwamba maeneo kadhaa ndiyo yanayokabiliwa na ukame na serikali imeshaanza kusambaza chakula katika maeneo ambayo yamekumbwa na ukame na kukabiliwa na uhaba wa chakula.
Wakakuza pasina ukweli wowote kuhusu kuwepo kwa baa la njaa hapa Tanzania. Taarifa hizi si za kweli, na ningependa kuwahabarisha Watanzania ya kwamba uko utaratibu kwa mujibu wa sheria za nchi, lakini pia sheria za kimataifa, kwamba ni hatua gani zinapitiwa na taifa kutamka kwamba kuna baa la njaa. Tanzania hakuna baa la njaa. Na serikali hii hii ya Chama cha Mapinduzi, ofisi ya Waziri Mkuu, miezi kadhaa iliyopita ilitoa taarifa kwa umma ya kwamba tutakuwa na upungufu wa mvua katika baadhi ya maeneo. Hivyo basi, Watanzania kote kule tuliko, walioko mashambani, tufanye kazi, tulime mazao yanayostahimili ukame, mazao yanayoota katika maeneo ambayo hayana mvua ya kutosha, na tutakapovuna tuhifadhi chakula chetu na kukitumia vizuri ili kitutoshe iwapo kutatokea upungufu wa chakula.
Ameongeza kuwa CCM itaendelea na mageuzi yake ya kuifanya iwe karibu zaidi na Watanzania.